Wa Ilala, nimeambatana na mkuu wa wilaya wa hapa. Nia na mazumuni ni nini? Kuja kuona kodi zetu zinakwenda wapi. Kaa kumdago tunavyosalimiana, acha ugumu.
Mafanikio makubwa Mwijaku.
Mafanikio makubwa. Bwana, mimi ni balozi wa Ilala sasa hivi. Mimi ni mdau wenu wa maendeleo, lakini ni kijana ambaye napenda maendeleo ya nchi hii. Mimi nimejiteua mwenyewe na nimemwomba Mheshimiwa DC kuwa DC balozi wa Ilala. Natembelea mafanikio
Yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja kujionea kwa vitendo, sitaki kuambiwa.
Safi sana.
Mkuu wa shule, hongera bwana. Ndugu yangu, mimi ninavyoona kusikia nijue zinaenda wapi. Unaposema nakusanya billions, basi iendane na vitu vya uwekezaji. Gorofa hili hapa. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini nikupongeze DC kwa usimamizi uliokuwa mzuri, kwa sababu unaweza ukampata rais akahakikisha vitu vyote vinakwenda kwa wakati, lakini akaangushwa na watendaji.
Na amina. Amina.
Lakini Mheshimiwa DC nikupongeze kwenye hili.
Amina.
Najisikia raha na furaha kuwa sehemu ya ubalozi ambao kuna mafanikio.
Amina.
Naomba niombe wana Ilala, zaeni. Shule tunayo, shule tunayo, gorofa hili.
Ndio.
Watu wanaingia kwenye ndoa mpya. Haji Manara ndugu yangu, my brother, unaingia kwenye ndoa mpya huko Ilala, zaa. Shule tunazo hizi hapa. Kuna uongo?
Kweli.
Mama ameupiga mwingi katuwekea shule hii.
Yeah.
Tunangoja nini? Mama, mnisaidie nyinyi wazazi. Hivi mtu unapata vipi ujasiri kuuliza hela inakwenda wapi? Hii ndio shule. Mimi nimeenda nchi za watu. Nimeenda Mheshimiwa DC, nimeenda Paris, nimeenda Indonesia, nimekwenda Istanbul, nimekwenda China.
Ndio.
Hizi tulikuwa tunaziona kwenye mashule ya wenzetu.
Leo yako Liwiti.
Leo yako Liwiti, Tanzania, Ilala. Mungu ampe maisha marefu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu amuondoe na husda, chuki na uchawi.
Amina.
Mungu ampe afya tele, aendelee kutufanyia haya tunafanya.
Amina.
Mheshimiwa DC Edward, ndugu yangu, najisikia raha sana mheshimiwa, najisikia raha kwako faraja.
Amina. Amina. Balozi, karibu sana. Balozi, mimi naomba nikwambieni, wakati tunatembea utaona shule hii ya sekondari ya Liwiti ni fedha ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Wako watu ambao wanataka kujua kodi inaenda wapi na fedha zinaenda wapi.
Kabisa.
Nikushukuru balozi kuwa sehemu ya watu wa kuona na kuambia Watanzania kodi zinaenda wapi. Hapa tunajenga magorofa mawili kwenye kata hii. Kata hii ya Liwiti haikuwa na shule ya sekondari,
Maanake watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu sasa.
walikuwa wanaenda mbali. Sasa leo hii jengo hili lililokamilika lina thamani ya bilioni 1.7 hili jengo, na hapa palipokuwepo huko ndani utaona watoto hao, watoto wako 800.
Tayari washaingia.
Jengo ndo tunakamilisha hivyo, wako 800. Kabla ya hapo hao watoto 800 wangeenda kusoma wapi?
Tunarudi kule kule
Na watoto wa 800 sio wa Mama Samia, ni wa kwako na wa kwangu, sisi tunaokaa Liwiti.
kabisa. Na milango iko wazi.
Karibu
Imradi uwe Mtanzania unaruhusiwa kuja kujionea.
twende uone.
Asante mkandarasi engineer, mtu wa maana kabisa. Aliye huyu mama aendelee kuishi miaka yote. Tazama gorofa hili. Sikusoma kwenye gorofa mimi. Sikusoma kwenye gorofa, leo watoto wetu wanasoma kwenye gorofa. Lazima ufaulu uwepo mkubwa. Asante Mungu, asante Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amina.
Mungu akuepushe na husda mamangu.
Amina.
Mama, mama, mama.